Pamba tumejipanga na tunataka tufanye kitu kama ulivyosikia mlezi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema, na tunaomba support yenu waandishi wa habari, wadau, wananchi wa jiji la Mwanza na mikoa jirani.
Peleka pale microphone.
Kwa kweli tumejipanga kufanya kitu. Sisi binadamu tunapanga yetu, Mwenyezi Mungu anapanga yake, lakini tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia tufike pale tunapotaka.
Utataja jina.
Lakini sisi uongozi, mkurugenzi, mstahiki meya, madiwani, mkuu wa mkoa, mkuu na wananchi wote, kwa kweli tumejipanga na tunataka tuonyeshe kitu kama tulivyodhamiria.
Washa mic, washa mic.
Ndio sasa tunamuomba Mungu ambaye naye ana nafasi yake, lakini tuko vizuri, hatuna shida. Maandalizi kama ulivyosikia leo mkuu wa mkoa amezindua hizi tiketi, umesikia sasa anasema wasanii watakaokuja na ambao hawakutaja vingine vitakuwepo vimbwembwe vingi sana, na tunatarajia kufanya vizuri, kutoa ile zana ya kwamba Pamba hii ya siku ya timu hizi kubwa inavyofanyika, na sisi Mwanza tunaweza, sio wao tu.
Vile vile ni mchezaji wa Pamba mwaka 1987 88, nikarudi kusaidia timu zingine ikiwemo Toto African, Lumba Rovers. Wenzangu walipata bahati na mimi nikaendelea na masomo. Wenzangu wengi national team wakina Ngasa nani nani, lakini na mimi nilikuwemo.
Kwa hiyo tumejipanga kuona na sisi watu wasio na mazoea kwamba mpaka timu zile, na sisi tunafanya, na wao na watashangaa kwamba tumefanya namna gani, na wakae tu mkao wa kula kwamba tunakwenda vizuri.
Wakina Ngasa walikuwa wanapata kazi kwenye Pamba sana. Mea nakuja kwenye mada.
Kwa hiyo Pamba hii inarudi baada ya miaka 23.
Pamba ina historia.
Ina historia kama ilivyosikia, inaweza ikafanya jambo na ni Pamba ambayo ni hatari.
Mwaka 69 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
Lakini tunaomba support yenu sana. Tuko vizuri sana.
baada ya ndio mwasisi wa Pamba.
Timu nyingi sana zimeomba kukutana na Pamba. Kwa hiyo hatujapanga kuchagua ni timu gani.
Sasa mimi na maana gani pale?
Sababu Pamba wanaitaka wengi, bado tunataka tuamue tuchukue nayo.
Weka koma.
Wakati ukifika tutawaambia.
Tunga kitabu cha historia.
Kwa klabu ya Pamba kufanya tukio la Pamba Day ni hatua kubwa sana, kwa sababu ni zaidi ya miaka 25 Pamba ilikuwa haijashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kurejea kwake ni nafasi kwa wakazi wa jiji la Mwanza kuiona timu yao, na tukio hilo tafsiri yake ni kuikabidhisha timu kwa wapenzi na wanachama wa klabu hiyo. Of course, nimependa ubunifu ambao umefanyika kwa kutengeneza siku hiyo maalum, kwa sababu ukiangalia kutakuwa kuna activities nyingi sana ambazo zitafanyika, kutakuwa kuna burudani ya wasanii, lakini pia kutakuwa kuna mechi hizo za mechi za utangulizi, maveterani wa Mwanza pamoja na maveterani wa Pamba. Bila kusahau pia tumeambiwa kwamba kutakuwa kuna mechi kubwa kati ya Pamba dhidi ya timu kutoka nje. Hii ni fursa adhimu kwa wakazi wa jiji la Mwanza kujitokeza katika uwanja wa CCM Kirumba kwenda kuangalia tamasha hilo kubwa sana la kihistoria, kwa sababu unajua kwa muda mrefu sana mkoa wa Mwanza haujawa na timu. Kwa hiyo kuwepo kwa Pamba tafsiri yake ni kwamba burudani ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu imerejea, kwa maana ya kuona timu ambayo inatokea Mwanza kushiriki katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii inaweza kawa ndio fursa adhimu ya kuikabidhi timu kwa wapenzi na wakazi wa jiji la Mwanza.
Rudia majina vizuri.
Majina yangu naitwa Dickson Mpilipili, ni mchambuzi wa michezo Radio Free Africa.
VOT Media, tumechangamka.